Ehe, sasa sawa, mimi mrembo mzuri najitambua. Ulikuwa unataka ufanyeje? Nikupunguzie uzuri wangu? Nikukatie urembo nilionao?
Ah, sina maana hiyo. Nisikilize nimalize mpaka nifike kikomo, afu nitakwambia kwamba nitakupa action kwamba nawe ongea sasa.
Swala la Tete lile linanitesa katika moyo. Kuna muda nalala namuona Tete ameingia chumbani kwangu, amevaa kijora hakina mwana ndani.
Ah?
Nashtuka.
Kaka, kuwa serious kidogo, sawa? Yaani wewe ulale umuone mwanao.
Bora hata wangekuwa wazee wa huko mtaani, watu ungetembea nao miaka ngapi hapa, singekuwa na shida. Lakini unatembea na babako mzazi.
Babangu mzazi?
Unafikia tujui. Wewe si mtoto mkojani?
Hebu achana na mimi. Mkojani na kuhusu babangu.
Nakwambiaje? Na hapa mtaani kila mtu atajua.
Natamani tukatiza mnimuite mume wangu, my husband, baby. Yaani unajua baba mdogo nampenda kaka yako.
Mpaka tumbo linanikata. Hivi nitakula wale jioni kweli? Manina. Manina walai. Walai manina. Yaani wewe una hisia za kimapenzi na baba yako. Ah.
Kitu gani kinachosababisha tuaminiane kiwepesi wepesi? Mama Kenya ilikuwa mdangaji tu kama wadangaji wengine.
Sawa kakaangu, jamani, nisamehe, usinipandishie pressure. Bado nakupenda.
Kuna hakiki na kupenda wewe na huyu Tete wako. Nimesema simwachi.
Oya Ambundo. Oya Ambundo eh.
Ambundo au Faisal toto. Ambundo gani unamuulizia kwa mji wangu mzee?
Vipi brother?
Braza wako nani? Yaani ni utaratibu gani nakuta katika mji wangu alafu unapiga kelele Ambundo Ambundo?
Sasa brother, mbona kama hivyo? Mimi nimekuja namtafuta Ambundo mshikaji wangu.
Una namba yake ya simu?
Hapatikani kwenye simu, ndio maana nimekuja hapa.
Sasa kama hapatikani kwenye simu, kwa nini usingemtafuta huko juu kwa juu?
Kwani mzee kuna kosa kuja kumtafuta mtu hapa?
Ehe, lipo. Hapa nyumbani kwangu na binti tena pisikali, umri ule ule wa kina Sonia, umri ule ule wa kina Paula, umri ule ule wa kina Faivan. Kwa hiyo lazima niwe mkali na binti yangu. From nowhere unakurupuka na kuja kuulizia Ambundo Ambundo. Ambundo who this?
Oya, kwanza itikadi hizo sio ujue. Mimi nimekuja hapa namtafuta mtu, sijaja kutafuta ugomvi na mtu hapa ujue. Mimi namtafuta Ambundo mshikaji wangu, nimekuja hapa nimempigia simu hapatikani, mimi na deal naye muhimu sasa hivi.
Ah.
Nataka tukamalize michezo tukapiga deal tupate hela ujue.
Oya wewe sikie brother mimi wa kijinga wewe, sikia nikwambie hivi. Michongo hiyo unaoleta mimi mwenyewe nimetokea huko huko kwenu katika ufurana huo huo kipuzi puzi wa kwenda katika majumba ya watu kujifanya unamtafuta mshikaji wako, kumbe umekuja katika nyumba yangu kuja kuniharibia binti yangu. Oya we, hii ikubariki hapa, nitaumizana na watu kweli mtaani, alafu wewe ndio utakuwa mfano.
Oya, brother, mimi sija kwa shari.
Unasemaje?
Mimi kweli namtafuta Ambundo. Au mambo mengine sio binti sio nani, mimi sielewi ujue.
Oya mimi niko kwa shari, unasemaje mzee? Jikatae, tunabishana.
Kwa hiyo unachukulia mimi sport sport au sio?
Kwani wewe unatakaje katika mji huu wa Kidarwishi? Kitu gani utakachoniambia ambacho utanitisha?
Sikiliza faza, isiwe hivyo, uchawi mwingi, mtu mwenyewe umevaa mavikoi sio manini.
Nini?
Sikiliza, mimi namtafuta Ambundo, sijaja kwa shari, sijaja kugombana na mtu, sijaja kutafuta bege na mtu bana.
Sikiliza wewe, usitishe watu na hereni sikioni, unatisha nini wewe brother meni wa ovyo?
Mimi nimekuja kumtafuta Ambundo, mimi naishi naye sana, ondokaje bila kumpata?
Usiniletee michongo hiyo mbele ya binti yangu, utaumizana kweli. Yaani msitake kula, alafu wewe ndio leo ndio utakuwa mfano.
Sasa mzee, masuala ya binti yako anakuja vipi hapa? Mimi nimekuja kutafuta mtu bana.
Aha.
Kwani vipi unakunitishia?
Wewe unadhani naogopa, unasemaje? Hey!
Unajikuta mwamba au sio? Oya wewe.
Kwangu wapi?
Sikiliza mzee wangu, mimi nitakukuta tu.
Wewe Ambundo, wenzako wanakuita.
Baridi tutabumiana.
Mama, nimekuja hapa. Nataka jibu hili lenye uhakika.
Vipi tena mbona hayai, yani sikuelewi mwanangu.
Ehe, yani nimekuja leo siku hata kukubembeleza. Na ninashukuru nimekukuta hujapiga mambo yako.
Toba.
Mama, nataka kujua ukweli kuhusiana na Mkojani. Ni baba yangu mzazi kabisa kabisa, baba yangu mzazi, una uhakika ndo yeye, hujakosea ama sio baba yangu? Sema umemuona kwa sababu labda hana watoto mpaka umri ule, au umemuona akili kama hazipo hazipo, labda au labda umemuona sijui mzuri mzuri ukaamua umsingizie. Nataka nipate uhakika kuhusiana na hili swala, Mkojani ni baba yangu ama sio baba yangu?
Hivi mwanangu Tete, umepatwa na nini hasa kwenye kichwa chako? Eh? Nakuuliza wewe, umepatwa na nini kwenye kichwa chako? Hivi kweli unatoka huko ulikotoka pa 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 pa. Mama hapa nakuuliza. Hivi mimi Nikusingizie yule mzee alokosa haya yule? Au kuna nini kinachoendelea kati yenu? Usiwe mjinga. Mimi mama yako hata kama nafanya ujinga wangu wote, lakini siwezi kukaa kukusingizia kwamba kuhusu baba yako. Hivi ukuona hata situation ya siku ile pale? Yule ni baba yako, tena sio baba yako tu, baba yako mzazi. Hivi unanielewa wewe? Ukistaajabu Musa utaona Firauni. Imekuwaje huko?
Yaani swala ni kwamba unakiri kabisa na wewe unaendelea kuniambia na unaendelea kukandamiza eti yule pale baba yako mzazi.
Mtoto wewe. Umeona changanyikiwa siku hadi mimi nikasema mwanangu Tete, umeenda kwa baba yako at least kidogo. Kumbe ndo umeenda kwa tizi kabisa eh? Wewe mtoto wewe. Mtoto Tete, mimi sitaki kukupiga wewe.
Ha? Mama jiangalie, sawa eh?
Labda
Kama ulishindwa kunipiga utotoni ukanifunza tabia, siwezi kunipiga uwezi. Ulishindwa kumkunja samaki akiwa mbichi na ulikuwa umemzaa mwenyewe. We mama unajua kabisa kwenye moyo wangu kuna sema nini kuhusu babangu, na mimi ndo ninaye kaa naye pale, ninapopishana pishana naye pale, ninapoendelea kumuona, ninavyoendelea sina uhakika. Yaani mama, hebu jaribu kuniambia ukweli. Yaani kila nikiendelea kukaa naye baba ndo kabisa kabisa nazidi kupata hisia za ajabu.
jamani Mungu wewe, kweli mimi nina laana. Lakini huyu mtoto kapata laana zangu mara hizi. Wewe mtoto wewe. Yule ni baba yako Tete mwanangu, usijidanganye. Una kitu gani moyoni na baba yako mzazi wewe?
Haya. Sio kwamba nina kitu gani moyoni mama, mimi nimeenda kukaa kwenye ile nyumba. Unaambao wewe ndo unasema kwamba ni baba yangu. Sasa hajaniambia chochote, lakini nikimtizama kabisa naona kama sio baba yangu. Mimi ndani mwangu mama nina matamanio, baba yangu bado mimi nampenda.
Hey, hey. We mtoto we. Hata kama mimi unaniona mamako nina laana, nina nini? Lakini we mtoto umekuwa na laana hizi ya kwangu mimi na babako mzazi. We mtoto usinichanganye wewe.
Wewe kuna kitu mama unanificha kwa sababu umeona mimi nimeshapendana na yule mzee, unanisingizia kwamba ni babangu ili mimi nisiwe naye. Hebu niambie ukweli mama, yule ni babangu sio babangu?
Ni baba yako Tete.
Sio babangu.
Sasa mtoto utakubishana na ukweli. Mimi sina, unataka nikuvunjie heshima eh? Unataka nikuvunjie. Unajua Tete mimi sijawahi kukupiga wewe ujue wewe. Oh, nakupiga.
Kwa hiyo unataka kunipiga kwa sababu nimekuja kukuuliza ukweli. Yaani kwa sababu nataka nijue ukweli kutoka kwa mama na mama, sasa unataka kunipiga yani.
Jamani ukistaajabu Musa utaona Firauni.
Unataka kunipiga yani.
Wewe mtoto utakupenda na babako. Nishaambia ukweli, yule ni babako mzazi. Babako kakuchukua unakaa naye. Nataka mfanye nini? Hmm? Wewe usinipande kichwani. Haki ya Mungu jamani, mimi hapana sijai kuona. Ila na gani jamani? Hapana, mimi hapana. Babako mzazi sawa, tumeelewana?
Hatujaelewana. Mimi
Wewe vikao, vikao, kila siku kikao, kila siku kikao. Jamani.
Mimi Daeva, nina jambo la maana kweli tena ambalo bidi mimi na wewe tukae tujadili, kutokana wewe ndio ndugu yangu wa pekee, eh? Baada ya wewe nikafuata mimi. Si umenielewa?
Sasa sikia sasa. Hebu sema haraka haraka, mimi na kazi za kufanya bwana.
Sawa, sawa. Unajua Eva, mimi sasa hivi humu ndani nimekuwa sina amani. Eh? Yaani naishi tu utafikiri swala niko mbugani, maana nikipita huko chui, nikipita huko kidogo sijui nani, eh? Nakuwa sina amani ya maisha. Kutokana Baza Mkojani amekuwa na maneno mengi. Ukiamka hili hili, ukiamka vile hili, eh? Kwa hiyo nakuwa sijielewi nipo katika fungu gani mpaka dakika hii hapa.
Hicho ndo umenitia.
Sijamaliza. Sijamaliza. Baza Mkojani ameniambia eti ibidi nihame katika nyumba hii, eh? Tena anasema sasa ana hasira muda huo. Bwana ondoka. Sijui nyumba haikufai. Inabidi sijui uende wapi. Ala. Mimi hii nyumba mzee katuachia nyumba hii jamani, wanangu naondoka, naenda mbele zake, lakini nyumba hii mko hao watatu ibidi muishi, eh? Sasa iweje mimi leo niondoke? Eh?
Yaani wewe kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Okay, mnafukuzana sijui mnafanya nini? Mimi haya yananihusu nini kwa mfano? Yaani mimi nikajua labda umeniletea deal fulani hivi, tupige deal la hela hivi fulani fulani hivi. Unakuja unaniambia mimi mambo hayo na kaka yako kufukuzana sijui kufanya nini.
Manina.
Inanihusu nini mimi?
Manina, Manina walahi.
Saa mbona manina, saa mbona?
Manina. Kwa hiyo una maana wewe hapo na wewe, eh? Unafurahia mimi niondoke humu ndani, si ndio? Ah, ndio maana yake. Unafurahia mimi niondoke humu ndani, eh? Baada ya kukaa na kumshauri ndugu yako, bwana kaka huyu mdogo wetu bwana mwache kidogo naye akae kae ndevu ziendelee kuota ota hapa hapa.
Kwa nini usikae naye ukamshauri wewe?
Mimi tumeshindwana, hatuwezani Eva.
Hivi wewe, mimi ni nani niingilie masuala ya wanaume? Wanaume mtu na mdogo wake, wanaume watupu wanaongea pale. Mimi nije niwaingilie mimi kama nani?
Kama dada mkubwa.
Wewe vipi nyewe wanaume vichwa viwili kabla vya familia? Au hamna hivyo vichwa vya familia, mna vichwa vingine? Nyie si wanaume mna vichwa vya familia wote mmoja mbili. Jamani, unataka kunipa stress naye?
Mimi sikupi stress, sawa? Dada Eva, mimi nimekufuata mali umwambie mkojani, hizi habari zake za kukaa, oh bwana wewe ondoka. Wewe sijui hama, mimi sizipendi. Ndio maana nimekufuata hapa, mkae muongee. Mimi na mkojani yani tumeshindwana.
Basi basi. Usije ukanipotezea muda wangu bure na pumzi yangu. Sikiliza, wewe naye jiongeze. Kama unafukuzwa usitoke. Nenda kajitafutie maisha. Nini? Sasa mbona sasa mbona?
Sasa kajitafutie maisha wapi? Wewe mbona umekaa hapa?
Yaani mimi hapa nipo hapa nimepaki basi. Yaani mimi nyie katafuteni nyie wanaume. Mtoke hapa mkatafute, mimi mniachie nyumba yangu.
Manina.
Wote muende. Nyie si wanaume, wewe ni mwanaume wewe. Wewe huwezi kutafuta maisha yako.
Manina.
Ondoka kapange, tafuta kazi, fanya. Labda na umbea utakuisha. Maana kazi yako sasa umbea tu.
Manina walai. Yaani wewe Eva ndio ibidi mtu akuondoka hapa nyumbani kutokana na wewe ibidi uolewe uende huko ukolewe.
Mimi nitaolewa afu nitaoa.
Sisi tubaki bakiage hapa.
Nitaolewa nitaoa, manake yani nitamleta hapa ndani. Mimi hapa ndani sihami, nakwambia kwa taarifa yako nayo sasa. Katafute kazi, fanya. Toka kwenu, katafute maisha yako kama mwanaume. Usinichanganye bana. We vipi?
Mimi hapa sasa ni hivi kwa sababu nishaona na wewe na mkojani kizanu hii. Moja tu. Shida mimi niondoke hapa. Sasa siondoki. Na nitakuwepo hapa hapa.
Sasa najiandae, yatakukuta. Wewe uondoki?
Yapi? Yapi?
Utajua. Yaani wewe jiandae. Yatakukuta tu makubwa. Sio kama yatakukuta makubwa. Wewe umezoea kunyanyaswa nyanyaswa kila siku, naambia utoke utaki, utoke utaki. Na usije ukaniambia tena hizo habari mimi. Sihusiki tafadhali. Sawa mimi.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high.